Hii ni kazi ya kupeana incompetent people kufanya kazi hapa. This is the kind of sand that was used to, hii ilitumiwa kukoroga slab. I will show you manually how these people walitengeneza hii ghorofa. Walikuwa wanaweka mchanga namna hii, alafu wakishamaliza wanaweka mawe juu hivi, alafu wakishaweka mawe wanaweka simiti nyingine juu hivi, alafu wanachukua mawe mengine kama hii. Hii itaanguka ama itaanguka? Itaanguka. Sisi saa mpaka saa hizi tumeokoa mtu mmoja hapo ako hospitalini na mmoja amekufa hapo ndani tumeita. Wamewambia aje? As you can see, hawa watu wameandikiwa. Huyu anaitwa Thomas Martin.
Mumulekereo.
Mheshimiwa Boyo, tuite excavator. Kuna watu wamekufa. What was 2 hours, 2 hours, 2 hours, 2.5 hours working on what? Working on what? Ona mikono yetu vile inafanana. Ona vile mikono yetu inafanana. 2 hours working on it. 2 hours. Hapana. Ita excavator, you have the power. Simu iko wapi? 2.5 hours. 2.5 hours. Tunaitisha.
Tumeloa juu ya mvua, tumesimama hapa.
Ona, wewe, ona.
Mnamo kuelekea saa 8 na kitu kulitokea na uporomoko wa nyumba ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa, nyumba ambayo ni ya county government ambaye iliweza kupomoka, na wakati ilipomoka iliweza kutrap watu. Watu walikuwa hapo ndani, wale walikuwa wanafanya kazi walikuwa watu 38, na wote tuliweza kuwatoa nje, na ikawa kuna wengine wawili walikuwa wamekuwa trapped. Mmoja tukamtoa Ambaye alikuwa na serious injuries ako hospitali, na mmoja alikuwa ameweza kufunikwa na vile vifurushi vya mawe ambayo vilikuwa hapo, na tuling'ang'ana na wananchi na usaidizi wa wananchi tuliweza kung'ang'ana tukaweza kumtoa, na alikuwa already ashaaga, na hiyo tunasema ni pole kwa hiyo familia, sababu ilikuwa ni harakati, yeye alikuwa amekuja kutafutia wa familia yake, lakini bahati mbaya ikatokezea. Sasa ile kitu na ningeomba wananchi wote ni kwamba wakati wanapo engineer amesign kwa county government, wale wanahusika na manyumba wamesign, pamoja na ile relevant offices zile zinahitajika ziwe pia zimeweza kusign, na ndiposa waanze kuendelea. Kwa hii sisi tunaanza uchunguzi wetu, na wakati tutakapokamilisha ndipo sasa tutajua nani tutaweza kulaumu. Kwa sasa sina mengi, ni kuomba wananchi wakuwe watulivu tukiwa tunaendelea na uchunguzi wetu, na ukweli utabainika wazi. Asante.
Leo tumekuwa na maafa hapa Mbale katika sehemu ya mochari ambapo panajengwa. Anafikiria kazi hii ambaye kaunti imepeana, ukiangalia watu wamekufa pale na wengine wameumia, wameenda hospitalini. Ile ajabu kabisa ni kwamba hata katika hospitali yetu wala watu ambao wameumia hapa na hii ni hospitali bado wanarudishwa, hawajapewa matibabu. Kwa hivyo tunamuuliza governor atoke akuja atuambie nini inafanyika katika hii kaunti, sababu hii ni ushuru yetu, ni ushuru ya wananchi, na hatuwezi kaa kama hii vile tumekaa sehemu yetu ya Vihiga hapa, sababu hatuna disaster management team hapa kwa ground, na sisi kama MCAs tulipitisha budget ya disaster management 20 million na hatujaona mtu yoyote akikuja hapa kwa ground kusaidiana mambo ambayo inaendelea hapa. Hata ukiangalia ni wananchi wenyewe ndio wanafanya hiyo kazi. Kwa hivyo waziri ambaye anahusika na mambo hii ya ujenzi, Profesa Mwanje, pamoja na Chief Officer Bwana Itale,
Leo hii muda yote amechukua nafasi hii kuharakisha mijengo hapa ndani ili aonekane ni mchapakazi, na anataka kumtumia onyo gavana wa Vihiga pamoja na Honorable County Assembly. Hiyo mambo ya ad hoc ambayo yanaendelea, tunataka assembly kwa sababu sisi ambao ndio tuliwachagua nyinyi viongozi. Ad hoc isitishwe mara moja. Yule CEO ambaye anahusika na ujenzi huu na ambaye ni minister anahusika na ujenzi huu, kandarasi imepewa nani? Amefanya rationing namna gani? County engineers walikuja wakaassess hii nyumba inavyoendelea, kwa sababu tunaongelea nyumba hii na ukiangalia nyumba hii iko na a lot of cracks. Nataka kusi county government wakati ambapo wanapeana kandarasi, kama mimi kama Mbale Business Community Chairperson nitachukua wamama hawa. Kitu cha kwanza tutasitisha ushuru wetu, kwa sababu ushuru wetu unatumika kuvuja mali ya serikali. Wananchi wa Mbale hawatalipa ushuru kuanzia kesho. Jambo la pili, kama Mbale Business Community Chairperson nitaanzisha na nitaendeleza maandamano ya wiki moja kwa kutoka kwa MCAs, na itakuwa inakuza mpaka gavana wa Vihiga huyo Ottichilo atuambie ya kwamba kazi yake ni nini, analeta maendeleo wakati wa mwisho pesa zimekuwa zikikuja zikirudi treasury, na sasa anaanza kutengeneza nyumba mbio mbio ili kuonesha kwamba anafanya kazi. Jambo la mwisho, Wamaragoli sio wajinga. Hili ni jambo ambalo nataka kuuliza. Wamaragoli ama nyinyi ni wajinga? Wamaragoli sio wajinga.